Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote he, chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia.
Ndo wasira uje.
Raha sio raha. Mama ametuunganisha mama, linalokuja sasa pembeni. Namba picha pamoja. Mungu alipe maisha marefu, aniepushe na chuki, husuda na uchawi. Jamani, Dodoma 2025 na baraka, tunakwenda kufunga mtu kweli, jua kweli. Pumzikeni, pumzikeni, pumzikeni. Hayawi hayawi yamekuwa.
Harmonize na Alikiba wamekutana tena kwa mara nyingine, moja kati ya stori kubwa sana ambayo kwa sasa hivi Dodoma imekuwa inapendwa sana na mashabiki wengi. Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Harmonize na Alikiba bana wana jambo lao. Na ukitizama hii video vizuri, kwa mara ya kwanza namuona Alikiba anaonyesha ushirikiano kwa Harmonize. Yaani unakumbuka ile mara ya kwanza Harmonize anakutana na Alikiba ilikuwa Zanzibar, na Harmonize akawa amemkumbatia Alikiba, na baada ya kumkumbatia Alikiba ni kama Alikiba alikuwa hayuko sawa hivi, yani ni kama alikuwa kama hajapendezwa hivi na Harmonize kumkumbatia, kama unaikumbuka vizuri hiyo video. Lakini leo tunamuona Harmonize na Alikiba wakiongea jambo vizuri kabisa, na inaonyesha wazi kabisa Alikiba na kubali kile ambacho anakifanya Harmonize, na ukiangalia hapo na discuss then wanasimama na kuondoka. Na kuna video nyingine ambayo nimekuwekea hapo, wamepiga picha ya pamoja akiwepo Harmonize, Mwijaku, lakini pia Alikiba. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa sasa wasanii wamekuwa kimuziki, yani sio kama zamani. Sasa hivi wasanii wamebadilika sana, wanaonyesha kabisa kwamba tunahitaji kusapotiana, tunahitaji kupendana, tunahitaji kuonyesha kwamba huyu ana uwezo kuliko mwenzake, au huyu naweza nikamshika mkono sehemu fulani. Ukizingatia saizi Alikiba ana redio yake na TV yake ambayo ni Crown FM, ambazo zote zinafanya vizuri sana, na Harmonize pia ni msanii ambaye anaendelea kuipambania karia yake. So kuna chochote kitu ambacho kinaweza kikatokea kati ya Alikiba pamoja na Harmonize kutokana na hizi video ambazo zimeweza kuwagusa watu wengi sana, namna ambavyo Alikiba ameweza kureact, comment zimekuwa nzuri sana, watu wamependa kile ambacho ameweza kufanya Alikiba kwa Harmonize. Ni upendo wa hali ya juu sana ambao Alikiba ameweza kuonyesha kwa Harmonize na respect kabisa. Yani Alikiba anazidi kuonyesha ukubwa, anazidi kuonyesha kwamba huenda kuna siku tutaona anagombea ubunge au anakuwa kwenye uongozi fulani hivi kwenye chama, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye amenyooka. Huyu Alikiba sio yule Alikiba wa zamani ambaye alikuwa anakausha, labda mtu akimpa mkono anaukataa. Tunakumbuka hizo skendo za Alikiba kumpa kiganja Diamond Platnumz, na sasa hivi watu wengi wamekuwa wakitamani sasa Alikiba ifike mahali akutane na Diamond Platnumz, wakae kama alivyokaa na Harmonize hivi waongee. So unaweza ukaipata picha vizuri kwamba huenda wasanii wetu hawa wanakuwa wanagombanishwa kwenye mitandao, lakini wenyewe wanakuwa vizuri tu. Lakini bifu la lililokuwepo kati ya Diamond na Alikiba, of course hilo ni bifu ambalo watu hawawezi kulipinga. Lakini pia kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwa Alikiba na Harmonize kipindi cha nyuma wakati yuko WCB kilikuwa kinaonyesha wazi kabisa kwamba kuna ugomvi mkubwa kati ya hawa wasanii. Lakini tabasamu lililopo usoni na mdomoni kwa Alikiba lakini pia kwa Harmonize inaonekana wazi kabisa kwamba hawa washikaji wana peace kubwa sana na wanatamani kufika mbali zaidi kimuziki. Lakini pia ukiangalia Alikiba kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye anajaribu kuonyesha kwamba alichokifanya tayari kina nafasi, kina historia na ameshafanya mambo makubwa mengi zaidi Tanzania. So anahitaji kuwashika watu mkono, anahitaji kuwaunganisha wasanii, na hiki ndo ambacho anakifanya. Tutegemee kuona Alikiba akiimba na Harmonize. And of course kuna jambo ambalo linaweza likatokea, kwa sababu ukitizama namna ambavyo Harmonize amezungumza hapa na Alikiba, unaona kabisa kuna kitu anakizungumza kwamba bro, kuna kitu inabidi tukifanye hapa mjini ili mambo yaende sawa. So ni moja kati ya story kubwa sana ambayo imeendelea ku make headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukifanya Alikiba pamoja na Harmonize? Na mara nyingi wamekuwa wakitrendi sana pale ambapo wanakutana, wanaongea pamoja. Imekuwa ni Historia kubwa sana. Harmonize na Alikiba wanazidi kutengeneza historia, na tutegemee kama nilivyokuambia hapo awali, tutegemee kuona huenda Harmonize na Alikiba wana jambo lao, huenda watafanya ngoma ya pamoja. Na itoshe tu kusema kwamba sasa hivi kuna kampeni ambazo zinakuja kuanza hapa hivi karibuni. Kwa hiyo kampeni hizi zitawaunganisha wasanii wengi sana, na hapa tayari tumeshaona muungano wa Alikiba pamoja na Harmonize. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakiona wakipanda kwenye majukwaa pamoja, tunaweza tukaona wakifanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tuvitegemee kwa asilimia kubwa sana kwa Alikiba pamoja na Harmonize. Wao kama wao wanatuambia nini? Kwa sababu upendo uliopo umewafanya watu wa comment vizuri, watu wapende hiki ambacho wamekifanya, lakini pia industry ya muziki na yenyewe inafurahi. Unajua kuna muda wasanii wanakuwa wanagombana sana mpaka unajiuliza hivi hizi kolabo ambazo tunatamani kuziona zitatokea kweli? Hasa kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, huenda tutegemee makubwa mazuri na yale yote ambayo watu wengi walikuwa wanayawaza kwamba huenda kuna siku Alikiba ataimba na Harmonize, basi ndoto yenu imetimia. Ungana na mimi hapo kwa kutoa komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Bongo Touch. Ukiungana na sisi utakuwa wa kwanza zaidi kupata habari zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote he, chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia
Mheshimiwa Mwenyekiti,
kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote he, chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia
Mheshimiwa Mwenyekiti,
kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote he, chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia
Mheshimiwa Mwenyekiti,
kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote he, chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia.